Mauaji ya kutisha.
The body had multiple injuries.
There was a lot of pain when this person was committing that heinous incident.
Kwa sababu amekatakatwa, aliuawa kinyama sana.
Maisha ya Catherine Nyokabi yamekatizwa ghafla. Mapenzi tamu uchungu, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Kusema kweli, hiyo maneno tumeona ni baya sana, kwa sababu hata ni kulikuwa na kilio kingi sana nyumbani.
Catherine Nyokabi Gitonga aliyekuwa na umri wa miaka 23 na alikuwa akifungua mimba kwa familia ya watoto wanne. Catherine ni mzaliwa wa Nyeri, eneo la Chaka. Alijaliwa kusoma hadi kidato cha pili kisha alihamia jijini Nairobi kutafuta riziki. Nairobi alishiriki vibarua tofauti na alijaliwa mtoto ambaye sasa ana umri wa miaka 5. Lakini alitengana na babake mtoto. Mapema mwaka 2019, Catherine alikutana na Evans Karani kupitia mtandao wa Facebook. Kulingana na kitambulisho chake, Evans Karani ana umri wa miaka 39. Karani ana mke ambaye ameishi naye kwa miaka 18 hivi na wamejaliwa watoto watatu. Hayo ni kwa mujibu wa mkewe. Catherine alikodishiwa nyumba eneo la Hunters mtaani Kasarani na mume huyo. Evans ni dereva wa malori ya kubeba vifaa vya ujenzi. Uhusiano wao uliendelea kiasi cha Catherine kumpeleka Evans nyumbani kwao Nyeri kwa wazazi. Evans anadai alimpenda sana Kate na baada ya Mungu ni yeye katika maisha yake. Tulipoongea na mkewe Evans, tuliarifiwa kuwa mshukiwa alitoka nyumbani mwaka jana mwezi Julai, na kufikia sasa yeye wala wanawe hawajawahi kumuona, ila mume huyo alikuwa akituma pesa za malezi. Inaarifiwa uhusiano baina ya Catherine na Evans uliendelea hadi mapema mwaka huu ambapo mapenzi yalianza kufifia.
Kuna wakati walikuwa wamepigana hata wakapelekana kwa polisi.
Evans alimshuku Catherine kuwa na uhusiano na wanaume wengine. Baada ya kimya cha wiki kadhaa, walianza kuzungumza Jumatatu ya tarehe 13 mwezi huu. Wawili hao walikubaliana wakutane na hata Evans alimwahidi mpenziwe zawadi kadhaa pamoja na kumpeleka saluni.
Sasa hiyo siku yenye alikuwa naenda kusukwa ndio waliongea sana na simu.
Na sasa hatukujua after salon walikuwa wameet wapi na Karani.
This issue that has come up, the sponsor notion that you are living at mercy of somebody just because they are providing you with good life, maybe they take you out, or maybe somebody is driving and you're suffering just because of the status. Learn to fight for yourself. Learn to develop yourself so that you accept also your status.
Nyumbani Catherine alijulikana kama Kate. Siku aliyotoweka Jumanne tarehe 14 Aprili, Catherine aliondoka nyumbani adhuhuri akiwa na bashasha na aliwadokezea aliyowaacha kuwa anaenda kukutana na Evans.
Pigia 25 kuniambia, "Kendi, mimi nakutumia sapa na ukaa na wewe ndio uko na hao watoto," na akaniambia simu inazima.
Siku iliyofuata simu hiyo ilisalia kuzimwa pamoja na ile ya Evans.
Sasa ndo tukasema Thursday ikifika kama hajakuja, hiyo ndo sasa tutaanza ku communicate na watu.
Wakati huo, rafiki mmoja wa Kate aliwaletea taarifa kuwa kulikuwa na gari la Evans aliloliona mtandaoni lilikuwa limeachwa maeneo fulani ya Juja. Kando ya gari hilo kulikuwa na mwili wa mwanamke. Wazazi wa Kate walijulishwa na kufika kituoni Juja mara moja. Iliwalazimu wafike katika hifadhi ya maiti ya City kulikopelekwa mwili huo na polisi, ambao mwili ulitambuliwa ni wa mwana wao. Kate alikuwa ameuawa kinyama na sehemu kadhaa za mwili wake hazikuwepo.
Hana mikono, amekatwa mikono, matiti yote yamekatwa. Sasa hii shida imeonekana, huyu mtu alikuwa na watu wengine.
Je, mwili wa Kate ulitambuliwa vipi na muhusika wa mauaji ni nani? Tulizamia uchunguzi pamoja na makachero. Mwili ulitambuliwa hapa siku ya Jumatano na mfugaji aliyewaeleza wenyeji kuhusu tukio hilo. Kando ya mwili kulikuwa na gari hili.
It was a very violent scene.
James ni mwenyekiti wa mtaa wa Bob Harris ulioko Juja, eneo lililopatikana mwili katika kichaka hiki nyuma ya shule ya Mangu.
It would appear like it was dragged to that place or the person was running away from the car.
Aliyekuwa na gari alikuwa akienda kuutupa mwili ila gari likakwama topeni. Juhudi za kulikwamua zikaambulia patupu, akaishia kuliacha papo hapo.
Ni katika eneo hili ambapo gari linaloaminika kuwa lilikuwa limeubeba mwili wa mwenda zake Catherine Nyokabi Gitonga lilikwama.
Kuna mashimo kubwa za lori. So ni kama iliingia kwa shimo moja, ikakwama, ikashika chini chuma.
Mwili ulikuwa na majeraha ya kukatwa katwa. Ulikuwa umetolewa maziwa yote na kukatwa katwa mara kadhaa kichwani na usoni. Vidole vya mkono vilikuwa havipo. Mbavu moja ilikuwa imetolewa. Uti wa mgongo ulikuwa umekatwa pamoja na sehemu nyeti. Mwili wenyewe ulikuwa umemwagiwa kemikali hatari ili kuuchoma na kuharibika haraka. Polisi kuondoa uligawanyika vipande vipande.
We found the body had multiple injuries that we strongly felt they had been inflicted by an assailant who was out to kill her.
Kuliko kuwa na gari kulipatikana kisu, simu mbili zilizokuwa topeni na ambazo uchunguzi unaarifu zilizimiwa hapo. Kulikuwa pia na kofia iliyokatwa vipande ikisemekana ni ya rafiki mmoja wa kiume wa Kate. Mshipi uliokuwa na ishara ya kutumika kunyonga mtu ulipatikana hapo. Nywele zilizokatwa katwa za Catherine zilikuwa zimetapakaa kote pamoja na chupa kadhaa za pombe.
This is a case of crime of passion. And my appeal to any member of public or young people that whenever they have a problem in their relationship, they look up for an adult person or parents so that they can assist them to solve their issues.
Utaratibu wa uchunguzi ulizingatiwa kwa kasi huku polisi wakianzisha uchunguzi kutumia vitu vilivyopatikana eneo la mkasa. Kibarua kilijumuisha kumtafuta mmiliki wa gari husika, ambapo watu wawili walitiwa mbaroni ila walikuwa wameshaliuza gari hilo. Kitengo cha DCI kilitoa taarifa kamili ya simu iliyopatikana eneo hilo na ikaenda sawa na ile iliyotumika kulipa bima ya gari hilo.
We also contacted our support sections at the DCI, who works on telephone numbers, and they were able to trace both the purported man and the girl at the scene of crime.
Msako ukang'oa nanga na kupelekea mshukiwa wa mauaji kutiwa mbaroni usiku wa siku hiyo akiwa mafichoni eneo la Githurai Kimbo. Alikiri kumuua Kate.
There are some confessions.
Baada ya kukiri mauaji ya mpenziwe, alitupeleka maeneo ya matukio akianzia kulikopatikana mwili wa Kate. Hapa aliwaomba polisi wampige risasi afe ili akutane na Kate mbinguni. Anafungua roho na kueleza mauaji aliyatekeleza mwenyewe papa hapa baada ya gari lake kukwama akielekea kichakani kumuua Catherine. Alimfunga kwa kamba, akamtoa nje ya gari na kumtendea ukatili aliyoufanya. Kisha aliondoka na kuacha gari lake.
The father came up, we had a discussion with him, and he also confirmed that her daughter was in a relationship with the guy who owned that vehicle.
Alikesha akitangatanga maeneo hayo na asubuhi akapatikana akijaribu kujitoa uhai kwa kujinyonga kwenye mti huu. Anasema alijaribu hivyo mara tatu ila kamba aliyoitumia ilikuwa inakatika tu. Alipopatwa asubuhi alifukuzwa ambapo alirukia lori la kubeba mchanga ili agongwe. Ila alining'inia hadi kulikopelekwa mchanga na hapo kijana huyo alimhurumia na kumpa chai.
Kumpea food akasema do itatumwa, haikutumwa, akaenda kalala na hapa nyuma afu akaishia.
Kutoka hapo alienda dukani eneo hili kununua dawa ya panya kisha akafika maeneo ya bwawa hili la Kiauria. Alipomeza tembe hizo na alijirusha majini lakini wapi. Aliondoka na kufika katika barabara kuu ya Thika alikojirusha barabarani mara kadhaa ila hakuna gari lililomgonga. Aliamua kurudi Githurai Kimbo alikotiwa mbaroni.
We were determined to deliver justice to the family and to Kenyans, because whatever had happened was paining everybody who knew what had transpired.
Ndani ya gari hilo linalozuiliwa na polisi kulikuwa na kamba maalum ya kuwanyonga watu, kibeti cha mwenda zake, viatu na mpira ya kondomu iliyotumika pamoja na chakula.
Tukaarifiwa ya kwamba gari iko hapa, wasichana wakaenda wakaikagua, wakasema hiyo gari ndio inakujanga kumchukua. Wakarudi wakasema hata hiyo bagi iko ndani ndio alitoka nayo kwa nyumba.
Sasa hata hiyo mambo yametuchanganya sana kwa sababu ameuawa kinyama.
Baba mzazi anakumbuka maongezi yake na mwanawe ambaye yalikuwa ni ya mwisho duniani.
Akaniambia na wamekosana na anataka niwaongeleshe ili waongee pamoja warudiane.
Mwili wa Kate unahifadhiwa katika hifadhi ya City, Huku mshukiwa mkuu wa mauaji akizuiliwa na polisi akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho kupinga au kukubali mashtaka. Franklin Wallah, makala ya Jicho Langu, sehemu ya Huba la Mauti.